Ni kikundi au ni jamii ya watu ambao wanakubaliana kwa hiari yao wenyewe kuanzisha chama cha ushirika kwa lengo la kuinuana kiuchumi, kusaidiana katika masuala labda ya utamaduni, lakini pia kuweza kumiliki soko, kuweza kuwa na ushindani sokoni. Na ndio maana unakuta kuna vyama vingi sasa hivi vya ushirika wa mazao. Ukija huko kusini kuna vyama vya ushirika vya mazao ya korosho pamoja na ufuta, na vinafanya vizuri sana katika soko. Na ukiangalia tokea mazao haya yameanza kuuzwa kupitia vyama vya ushirika, tukifanya kazi kwa karibu kabisa na bodi ya usimamizi wa bodi inayohusika na usimamizi wa maghala na utoaji wa leseni kupitia ule mfumo wa stakabadhi za ghala, bei zimekuwa zikiimarika sana. Ukiona msimu wa mwaka huu wa ufuta, bei ufuta tumeuza mpaka zaidi ya bei imefika shilingi 4,000 na kitu, tofauti na misimu mingine yote. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani sasa wakulima kupitia ushirika wanaweza sasa kulimiliki soko. Na nikija katika upande wa ushirika wa madini, tuko hapa pia kuhamasisha wananchi wa wilaya hii ya Ruangwa kuweza pia kujiunga au kuanzisha vyama vya ushirika vya madini. Tumezoea huko kuna vyama vya ushirika tu vya AMCOS pamoja na vile vya akiba vya kuweka na wanasema huko wanasema vya kuweka na kukopa, SACCOS. Vyama vya aina mbili tu ambavyo vimezoeleka sana huko. Lakini tunawahamasisha wananchi wa Ruangwa kuanzisha vyama vya ushirika wa madini. Na utaratibu ni kwamba kwa mujibu wa sheria watu kuanzia 10 na kuendelea wanaweza wakaanzisha chama cha ushirika wa madini. Faida zipi ambazo wanaweza wakazipata watakapoanzisha chama cha ushirika cha madini? Kwanza kabisa watakuwa na uwezo wa kuweza kumiliki eneo kubwa ambalo litawasaidia wao katika kuchimba yale madini. Lakini pia kupitia huo umoja wao watakuwa na uwezo pia wa kuweza kukopesheka, hali ambayo itawasaidia pia kupata mikopo ya kununua mitambo ambayo itawasaidia katika kuchimba madini. Lakini vile vile naamini wakianzisha ushirika wa madini watakuwa na uhakika wa masoko ya madini. Wa wanakusini, tuchangamkie pia fursa nyingine ya upande wa pili kwamba tuanzishe vyama vya ushirika vya madini.